Je, Zuchu tayari ameshakubali kumzalia Diamond Platnumz? Ina maana yale yote ambayo mashabiki wamekuwa wakimshauri kwake yameingia huku, yametokea huku, ama ni kitu gani hiki ambacho tunaweza kukishuhudia kwa wakati huu? Kwa kweli mashabiki wamepiga makelele kweli kweli juu ya Zuchu. Of course hawakutaka kabisa awe kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kutokana na ile historia ambayo Diamond tayari ameshaitengeneza huko nyuma kupitia mahusiano ya watu ambao ama kupitia wanawake ambao tayari ameshaingia nao kwenye mahusiano. Wengi hatukuwahi kuona future kwamba amefunga nao ndoa ama ameenda nao viral na vipi. Mara nyingi sana akishawapa watoto tu basi ama akishawazalia tu basi wanakuwa hakuna tena kinachoendelea hapo. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanamuasa Zuchu, hata ukipita kwenye posti zake kadha wa kadha ambazo pengine anakuwa anapostiwa na ile familia, pengine anakuwa yeye mwenyewe amemposti. Yani kuna namna fulani hivi watu wanamwambia Zuchu, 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 tunakuita mara tatu. Ni sawa, tumekukubalia upendane naye kwa sababu hatuwezi kuvunja upendo, lakini hebu tazama, jaribu kuwa tofauti na wale wengine ili future yako ama ili heshima yako izidi kukua, kwa sababu utakapokubali tu kumzalia basi jua kwamba tayari kila kitu umeshakipoteza hapo, ama hakutokuwa na kitu kingine ambacho kinaweza kuendelea hapo. Sasa yale maneno yote kumbe kwa Zuchu kwake yamepiga mwamba. Pengine ni kutokana na umri wake. Yes, pengine ni kutokana na umri wake, anaona kwamba nikitoka hapa kwa Diamond Platnumz bila ya mtoto basi huko ninaweza nikapata shida, kwa sababu sijui nitaenda kukutana na nani. Kwa hiyo beta tu niweze kuzaa. Unafahamu kuna wengine sasa hivi wanakuambia ndoa ni majaliwa, lakini mtoto kwanza. Wadada wengi sana nowadays wameweka kuzaa ni kipaumbele ama kitu cha kwanza kuliko ndoa. Kati yule mtoto ambaye anakuwa amezaliwa wazazi mkiwa kwenye ndoa, basi kunakuwa na baraka zake kuliko yule mtoto ambaye anakuwa anazaliwa bana na wazazi ambao hawako kwenye ndoa bado. Lakini pia ndo hivyo, mtoto anakuwa hapati yale malezi ya baba na mama kwa pamoja. Unakuta mtoto akitimiza mwaka mmoja ama miezi mingapi, baba na mama tayari kitumbua kinakuwa kinaingia mchanga, hakuna tena maelewano, hakuna tena mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Anasema hivi kutokana na posti ambayo Zuchu ameweza kuishia kwenye Snapchat yake. Unafahamu yupo kule Morocco, alikuwa kule kwa ajili ya show zake, na vile vile ameweza kushare post akiwa kwenye gari, amevaa dress fulani hivi, anaweza tukaita ni Big G. Mdada ukivaa nguo aina hiyo ni kwamba inakuwa inajichora sana. Kwa hiyo kuanzia kifuani hapo ni imejichora mpaka huko chini. Sasa kakitambi kameweza kuonekana. Licha ya kitambi pale kifuani, watu wakaanza kunukuu yale maneno yake kwamba eti hajafuata makalio bali amekipenda kifua. Sasa tunajiuliza ni kifua gani? Unafahamu Zuchu akivaa bra kapenda tu. Tena ni ile ya kujaza jaza, ile yenye masponji, lakini Zuchu hana asili kabisa ya kifua, na ndio maana wengi wamekuwa wakijiuliza, sasa wewe unatuambia kifua, je, amependea kifua gani hapo? Mbona kifua kama ni kifua ni hakuna kabisa, yani ni kama tu cha watoto wadogo. Anyway, kwa kuwa sizungumzi habari za kifua, nimeshazungumza sana. Right now ni kuhusiana na hiki kitumbo ambacho kinaonekana hapa. Kitambi, kitambi, bana, kitambi kimekwenda shule. Wakati tunamjua Zuchu ni flat tummy, hata akiwa katika show zake mbalimbali unamuona kabisa ni flat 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 tayari, yani kama kuna ule ugumu tayari ambao umejichora pale kwenye ile tumbo. Sasa mimba ama tumbo ambalo linaonekana hapa mpaka wengi kutafsiri kwamba ni mimba na wengine kucomment ni namna fulani ilivyoonekana kwa utofauti, huku wengine wakisema yani hii kama sio miezi mitatu basi miezi miwili. Huyu hapa akauliza akasema, haujawahi kuzaa, mbona gatumbo gakubwa? Yani wale ambao wamewahi kuzaa ndo huwa wana asili ya matumbo. Sasa wanamuuliza kwamba wewe Zuchu hujawahi kuzaa, lakini hapa mbona tunakaona katumbo kakubwa kakubwa? Lakini pia ukiachana na kuzaa, wengine wanasema mbona hatujawahi kukuona ukiwa na tumbo. Of course issue za kitambi Zuchu sometimes huwa anakuaga nacho. Yes, huwa anakuaga nacho akila sana sana. Sasa pengine huko Komoro huko alikoenda amekula kula ovyo, bata sana kule, unafahamu unakula tu vyakula vyakula, then ukija unafanya gym, mambo mengine yanaendelea. Kwa pengine inaweza ikawa hivyo ndio kitu ambacho kimesababisha. Unajua, unafahamu kitambi wiki moja tu kinaweza kikakua, ila tu kukirudisha ama kukitoa ndo inahitaji moyo kweli kweli, ama inahitaji mambo mengi sana kuyafanya ili kisiweze kuonekana. Lakini ndo hivyo, wengi sana wamekuwa na wasiwasi na kusema kwamba pengine Zuchu amekubali kumzalia Diamond Platnumz hivyo hata kabla ya ndoa, lakini pengine tayari ndoa, kwa sababu Diamond Platnumz tumemwona ana pete ya ndoa kwenye kidole chake cha pete, na bondi ilivyo sasa hivi ama namna ambavyo hizi familia mbili zinavyopendana, wewe mwenyewe Unaweza ukasema tu, yani haiwezekani hata eti Esma Platnumz amkubali Zuchu kuwa wifi yake, ni ghafla kiasi hiko. Kwa pengine tayari wameshahalalishwa, pengine tayari kila kitu kiko vizuri kabisa, na ndio maana imeweza kutokea hili jambo, unaelewa. Kwa hiyo na Zuchu mwaka huu hapa anatimiza miaka 30, kwa pengine ameona umri wake huu, hapana, ngoja tu nizae. Yes, ngoja tu nizae, kuzingatia naweza naye ni Diamond Platnumz, hivyo mtoto wangu atopata shida. Wengine wanatafsiri hivyo kwamba hawa wanawake wote ambao wamezaa na Diamond Platnumz walikuwa wakiamini kwamba hata kama nikizaa naye basi sitopata shida ndogo ndogo, japokuwa mwanzoni wamehaswa kweli kweli. Zari kwenye Base Kennedy ashawahi kulalamika sana. Ukija kwa upande wa Tanasha pia, Hamisa Mobetto licha ya kwamba tunajuzwa mtoto sio Diamond Platnumz, lakini hata mahakamani wameshawahi kupelekana. Kwa hiyo kuzaa na star mkubwa haijalishi kwamba mtoto wako atopitia majanga ama ni nini, unaelewa. Kipo kipindi ambacho mtoto wako atayapitia hapo, kiko kipindi ambacho wewe mama utatakiwa play party zote kama baba na mama pia. Labda upende tu kwamba ngoja nizae, lakini eti usizae eti kisa nimezaa na mtu mwenye hela. Yani katika ulimwengu wa sasa naweza kakuacha hapo na hautoamini na roho yako. Kwa hiyo iko hivyo jamani, Diamond, I mean, hiki kitambi ambacho kimeonekana hapa kwa Zuchu kimeweka picha tofauti ya kwamba pengine Zuchura ni mjamzito. Tena kama sio mimba ya miezi miwili basi ni miezi mitatu. Je, kwako wewe unaliafiki hilo ama unafikiria ni kitambi tu cha kawaida kawaida tu? Jamani, cha kawaida chakula kuvimbirwa ama tu kula yale masontojo kinaweza kikawa hivi ama ni nini? Utaachilia komenti yako hapo, lakini ukirudi kwenye kifua ndo hiko hapo ambacho anatuambia kwamba ni hajapendea bana kule, bali amependea hiko kifua. Sasa watu wengi sana wamekuwa pia wakilizungumzia hilo. Kuna wengine wanasema ni mimba eti ya mwezi mmoja, hiyo mwezi mmoja ama miwili, wengine wanasema miezi miwili ama mitatu. Je, wewe ukikitazama hiko, je, ni kitambi cha kawaida ama ni kitambi cha mimba, ama tuseme ni mimba? Maana kuna wanawake wengine ni wataalamu kweli kweli, wakitazama tu hivi anaona hapana, huyu tayari tayari tayari, tutarajie tu mtoto, na kama tusipomuona mtoto basi kuna namna atakuwa amefanya, kwa sababu hii ni mimba kabisa. Kuna wanawake wengine wanajua kweli kweli, hata kama ufiche vipi bado tu watajua. Kwa hiyo iko hivi jamani, achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.